FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Kuwa gavana wa province, kwa sababu alikuwa na majonzi na sikitiko kubwa sana moyoni mwake, namna gani province zinavyokwenda kuongozwa na kuweza kubakia magofu, province kufa, na wakati province zina uwezo wa kuweza kujibeba, zina uwezo wa kuweza kufanya mambo kadha wa kadha. Na kwa kuweza kuonyesha ile sikitiko yake, majonzi yake aliyokuwa nayo, na ameweza kusikia kuinuliwa kwa ngazi ile, alipenda aonyeshe jambo hilo kwa kuweza vile vile kumuunga rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa vision ambayo yuko nayo ya kutaka kudévelopper nchi yetu. Muliona alianza na projet ya 145 territoire PDL, na vile vile province nayo ina maentités fulani katika programme hiyo ya vision ya rais kwa kutaka kufanya développement. Ndipo sasa na yeye aliweza kumatérialiser ile vision ya kusema kama uwezo upo wa kuweza kufanya mambo kadha wa kadha, kwa sababu kuna nchi zingine hazina superficie ya province ya Sud Kivu, kuna nchi zingine hazina richesse zenye province ya Sud Kivu iko nayo, lakini zinajiendeleza, zinajenga mifereji, zinajenga mabarabara, zinafanya huduma mbalimbali. Sasa kwa nini province ya Sud Kivu ambayo ni kubwa kupita nchi zimoja na ina mali kupita nchi hizo zimoja isiweze kufanya jambo kidogo au isifanye mambo kadha wa kadha? Ndio katika politiki yake ya uongozi bora aliweza kuanzisha kupatia maentités décentralisées rétrocession. Katika budget ya kila entité décentralisée kuna kuwaka rétrocession tatu kwa mwezi moja. Kwa hiyo kwa mwaka mzima entité territoriale décentralisée huwa ina prévoir kupata rétrocession 36 kwa mwaka moja. Kuna rétrocession ya gouvernement central, trésor public, péréquation na rétrocession ya province. Lakini miaka hii ambayo tumekaa hapa tumeweza kupata zéro rétrocession za province na tungeweza kupata 60 rétrocession, lakini tulipata zéro rétrocession. Ndipo yeye ameweza kufanya jambo hilo kulitimiza kulingana na jinsi liko kwenye makaratasi, lakini alikuwa linatekelezwa. Franga zilikuwa zinakosa, zilikuwa zinapatikana, useme 30,000 dollars kwa mwezi moja, na sisi tumefanya miezi 60 kwa 30,000 dollars, sijui inafika milioni kama ngapi. Yote franga ya hii ville ya Baraka ilikuliwa pale, paske hizo franga zinakuwaka kila mara. Sima service za leta ziko hapa zinalipishaka hizo franga zinaendaka kule, ifo nabo wafanye sasa barudishe kidogo. Sasa ile franga yote balikuwa banaikula pale, ndipo akasema mavilles ma ETD imeweza kuchelewa kufanya maendeleo, na mimi nimeweza kuja ili nipate kusaidia ma ETD ifanye maendeleo katika maeneo yao, maendeleo vitu ambavyo vyenye kuonekana, vitu ambavyo vya kudumu. Polepole polepole tumeanza polepole polepole, Na baada ya miaka 2-3 atakaye kuja kutembea Baraka, atakaye kuja kutembea sijui sehemu nyingine, ewa nchi inaendelea, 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 lakini nchi tangu ilikufaka, tangu iliweza kusimama ni pale pale tu, hakuna mtu akufikiria kucontribuer kwa maendeleo ya ma entité. Ndio alituita pale mbele ya watu, akatukabidhi chèque kila ETD yenye iliweza kuitwa. Mimi ambaye niliweza kuwakilisha jiji la Baraka nikapewa chèque équivalent à 30 000 dollars. Hizo chèque zenye tunapewa ni za kuja kufanya projet ya maendeleo, yaani sisi wakaaji wa Baraka tuchague projet gani ya kudumu na ya kuonekana yenye tutaweka mu priorité. Hiyo franga iko tofauti na rétrocession zingine. Rétrocession zingine tunakuwa tunapewa na wanasema mule munakuwaka fonctionnement, munakamata fonctionnement amo na zingine zinatumika makazi mbalimbali. Lakini hii rétrocession iko rétrocession projet, ina maana senti yake itatoka ionekane imeanza kazi, sio ilinunua bic, sio ilifanya hivi. Hapana. Ndio nimependa kuwaita niwaambie habari kama ville ya Baraka ilipewa 30,000 dollars, na ile 30,000 dollars ni ya projet ya kuweza kujenga ville yetu ya Baraka, na watakao ona projet gani iko prioritaire ni nyie ambao nimeitisha hapa. Hizo franga ambazo tulipewa lundi, tulitiwa ku gouvernorat, tukakutana gouverneur na ministre wa finance, wakasema machèques muliopewa ilikuwa chèque symbolique, parce que amungepewa chèque pale pale mu public, ilikuwa chèque symbolique. Kwa hiyo tunakamata hizi chèque, mama ministre wa finance, weye kila ETD kupatie numéro ya compte yake. Hizi franga hakuna mwenye tazigusa, zote zikuwe viré macomptes yake. Tuko tunaongea vile, kumbe naye beko anamchimbia kaburi. Lundi ile tunamaliza, asema hivi sasa, ye ministre wa finance nataka kupeleka hizi chèque symbolique kwa gouverneur, sasa aandikie kila ETD sasa yake, comme ça mie nifanye mavirement macomptes yenu. Okay. Tunalala kuya kucha, mama anaangukiwa na radi, anamtosha mkazi. Ndio jana ile gouverneur akasema eti ile franga yenu iko, ule mama hakuweza kupewa ile chance ya kuweza kufanya ile mavirement. Mwenye tutanommer sasa ndio atafanya kazi ya kuweza kutuma ile franga. Mais kama chakula iko nakuya, inabidi watu wanao kujiandaa kujua itakuliwa, na ndio maana mimi nilibaita isikuwe ile franga ikuwe kuikala, mais hata kama hatuyakuwa nayo hapa, meisha kuwa iko, paske wakati wowote gouverneur hata kaa sema tufanye 2 semaines akuweka ministre wa finance, ni muda mdogo tu ataweka ministre wa finance na ile franga inakuya 30,000 dollars. Kwa hiyo hapa, wandugu wapenzi, nimewaita ni mambo mawili kuhusu hii franga rétrocession ya projet ya ville ya Baraka. Cha kwanza ni kujua projet phare ya kudumu na ya kuonekana itafanyika, na cha pili comité de pilotage yenye itagérer ile franga kwa projet ile yenye tutachagua. Ese eselongo. Na cha tatu ni ile franga haitapewa ama mairie ndio ikale yeye ndio anatengeneza, ndio anagérer ile franga, ndio anafanya hivi. Hapana, mwenye atafanya ile kazi, ile kazi inapasha kupewa, kutakuwa comité de pilotage na ile kazi inapewa entreprise fulani, entrepreneuriat. Donc Entreprise fulani yenye kuwa credible, yenye kuwa na uwezo wake na yenye kuwa na ile expertise ku projet yenye mutaenda kuchagula, ku projet yenye mutaenda kuchagula ule ile entreprise ama ule opérateur économique, ya kwanza ni $30,000 ile itakuya ndio yeye atatumikisha na kazi. Mais anatanda lo ingine yeye isisimame ile kazi kwa sababu ile 30,000 imeisha, aweke ingine 30,000 ama amalize kazi. Après anaenda ku province banamupatia marché na kwa na makomission. Mimi niliwaulizaka sasa, huyo entrepreneur, huyo commerçant mwenyewe atatosha 30,000 yake anaweka iko na faida gani kwanza mule? Aseme au ile huko kazi akifika hapa kuna paka vyabo wenyewe anafanyaka anabaki ese. Sasa njo ya tatu hiyo kusema kutapatikana, tutaangalia une maison et une entreprise, un opérateur économique fort mwenye atapewa ile marché. Marché si ndio tunataka marché, haiko je t'aime, haiko marché haibasi, ndio wanaitaka marché administration. Na ye huyu mama mwenyewe aliangukiwa na radi akasema tunajua entreprise kuwa na yenye kustahili na kuwaka je, ndio vile asema. Donc ndio ya mwisho ile mecha kwanza ni kuweza kujua un projet phare yenye ni sie watu ya Baraka tunataka hiki kikuu, lakini msiweze kufikiria kile kutengeneza mabarabara. Mabarabara yetu hii yetu maveni ile haiko mwile projet ile iko naenda kuanza. Nikianza chauffeur iko pale venye nilikuwa na mzimia ndio hivi viko hapo. Graissage na nani na pompe hydraulique. Makulanda kamesha fika pale.
Makulanda.
Na camion nayo nilikuwa napenda kwe pale na nani. Donc mufikirie projet ingine à part ya maveni. Maveni ni kazi kunaenda kuanza. Kwanza tulikuwa tunategemea leo lakini ilifika usiku. Bo ile siku nililagaka benye nilialikaka bakamionera kwa matata tupatie franga, tunapatia franga, kumbe kamion ilikuwa nakufa ile franga ndio inaenda kuna mapièces ndio tengeneza gari, ndio gari kwa tayari. No, sisi tunapanga tuanza kesho, kumbe mwenzetu gari iko chini. No. Ndio vitu tuchelewesha. Donc projet tutafikiria hapa isikuwe maveni inakufa. Hapana. Mufikirie kitu kingine andoro ya ile parce ile iko ni projet yenye tuko nayo ya kuweza kufanya kitu kingine kia mzuri cha kudumu. Ese sijui mmenielewa, nimesema tuanze kuchagua projet phare, après tunaenda kuangalia un comité de pilotage na kisha entreprise gani itakamata marché. Haya, hiyo nimemaliza kuwapatia habari wainga nsao tu ansao na benu sasa ibasochoka vitu vyose. Samani nimesema Kirembe. Nyie sasa ndio mtasema vitu yote. Juu ile tunasema hivi, hatuyasema na pavé juu pengine kuu inaweza kuwa
Tutajua saa ya proposition ya masomo.
Pave tutoshe.
Si walisema okay, tutaenda yaani kuna kufanya mifereji mzuri mpaka kule, sikia, mifereji mzuri mpaka kufika kunani ku Mission Catholique. Unaona, kuanzia hapa kwenda Mayotte mpaka ku Mission Catholique, na kuko wengine wanapenda eti tufanye ile mifereji na tupave. Sasa pale kuangalia nini inaweza kuwa mzito zaidi
Twende sasa.
isionekane impact. Unaona?
Misha tuvote kwa sasa.
Twende sasa twende.
Tuvote. Mishaeleweka.
Ishaeleweka. Pale tunaelewa.
Ishaeleweka. Ndio tunaenda kuuliza banani wanapenda projet phare ya kuweza kujenga Mifereji kuanzia Etat Major kushuka hivyo ti centre ville yote mpaka Mission Catholique Paradiso. Banani beko pour ile? Hesabia vidole.
Na yake.
Banani beko pour construction ya marché agricole Katanga? Hesabu vidole.
Kuna kosa ya collecteur na mapave pamoja.
Banani beko pour construction ya macollecteur na mapave pamoja?
Bako 12.
Tuelewane, tuelewane. Tumekuwa na projet ine. Mwizo projet ine tumechagula ya wapi yenye itakuwa phare ni ile yenye itakuwa na wale wengi waliochagula. Sasa tufanye dépouillement selon vidole. Tunasoma, banasomaka projet fulani, wewe chagula hiyo mwenyewe. Secrétaire, uliandika?
Oui.
Tunaanza.
Projet juu ya environnement ilikuwa na voix moya. Projet ya construction ya port ilikuwa na voix moya. Projet juu ya construction collecteur ilikuwa na 13 voix. Projet juu ya construction marché Katanga ilikuwa na 6 voix. Projet juu ya construction collecteur na pavement ilikuwa na 12 voix. Ilikuwa 12.
Ese. Ese. Nikiwaza kama tumeweza kuchagula projet phare yetu ni kujenga macollecteur. Donc maji inasumbua sana, barabara zetu zinaharibika, centre commercial iko inaonekana kuwa yalala. Tumechagula ile ya maana. Sasa hapa ni kuweza kuangalia offre sasa ya marché, tuone coût yake itakuwa namna gani. Kenye mimi naambia kama vile watu wa Sikoko na watu wengine, ile manani madevis yetu ya kuweza kuvimbishaka ile haina maana. Hapa ni kama vile tunajenga nyumba yetu, tunajenga nyumba yetu, na ndio maana ilionekana kama hata kama sisemi haiko mimi mtachagula, mais kitu kizuri kizuri chajiuza. Vraiment emo ni moja ambayo inaweza kapunguza coût ya projet sana,
Sana. Sana.
mais wengine wote batapenda bapekeke mapinces kuminyaminya hivi,
Pata makuta tu hapa si wazalendo.
Mais sele emo na sisemi, mais niko nasema tu vile.
Ndio hiyo tu.
Eh?
Ndio hiyo.
Tunaweza kupiga kura, tupige kura nayo ile, tupige kura nayo ile. Nani apewe marché yetu kwanza?
Kura yake ilishakapita zamani.
Emo
Akamate tu ingénieur ya hapa.
yeye atawacontrôler mzuri.
Fanye erreur ya kuelewa hapana.
Okay, sijui tunaweza kuwa tumemaliza.
Pardon, maître. Sie tuna hatukuvote na wazee tutavote batu tuyue kama lema tulivote emo mimi yangu kwa kwanza iko pale. Na wazee emo sawa ataenda kufanya budget. Kuko différence ya mfereji. Kuko différence ya mfereji tu ya kuleta mai huu inaenda kama ni kushuka gisi mera alisema kama tatia mabize inaenda na Na collecteur iko tofauti. Collecteur tunaweza sema hata mai yote ya huku yote itaenda pitia fasi moya fulani. Mai yote ya huku na ya kushuka hivi yote ya ngambo ya hivi yote itaenda shukia fasi fulani. Me mfereji ndio ile ulikuwa nasema ni ya inakuya hivi hii tunaitilia bize inashuka kule. Kule chini itashuka wapi?
Na ndo mulivote ile.
Unasikia kule chini ndio itashuka wapi?
Ndo yenye mulivote.
Mena ile ndio ilikuwa penda kuleta kale ka différence kwa na guide mamai, mai inashuka na inajulikana hii mai ya kutoka hapa yote itashuka Malala. Hii yote ya hapa itashuka mwile mfereji ya bapadiri kule kukopeke bya vile. Merci mais.
Ndio, asante sana. Kitu iko pale ile kunakuwa collecteur yenye itakuwa au niveau ya route ya numero 5. Shuna kama ile mai ya kutoka mu avenue ya RTL ikikuya pale banaweza baka capturer ile mai, bana ileta inakuya angukia mu Malala.
Malala ndio.
Unaona?
Ndio.
Mai inaweza kuya hapa hii nayo kama huku ikaonekana shida inaweza kushuka Malala. Sasa ule Malala inabidi sasa naye kule ajengewe uke wale watu wasikuwe victimisés. Unaona? Mais ile ingine collecteur ya juu ni yenye itakuwa mu route numero 5. Route numero 5 mai nayo inaomba iangukie Malala, iangukie Mwemezi, unaona? Iangukie pale kuwapadiri, ishuke ipite nyuma mama yenu. Ile bo wakati tunatengeneza hii abatafanya ile kazi. Ni wakati wa voirie sasa tunatengeneza juu ndio bao wanaweza kafanya ile.
Hapana fanya fujo.
Juu abata intervenir mu route numero 5.
Ah, hapana.
Haiko vile?
Ndio. Ndio.
Okay, sasa nikiwaza kama vile ngambo ya marché tuishapatia M, ndio vile.
Okay, qui sont pour?
Tufanye qui sont pour, eh? Qui sont pour benye kwa tuseme tumalize benye kwa pour nani M ipewe marché ni banani? M ipewe marché. M ipewe marché. Lakini niko na droit ya vote, na vote benye kwa pour M. Benye kwa pour M kwa vidole.
Kadogo me. Batakusaidia me.
Naona ndio tatizo yetu, tunasema sana.
Haiko ya vibaya mere. Nashukuru. Tusikiane. Tusikiane, tusikiane. Tusikiane, ngoja ngoja. Me hii vote tunataka fanya hapa ni ya kukulisha we tushe kesho. Hii unote bien. Sisi tukapandisha vidole hivi ndio takia geuza hii emo ni ya mere ya mfuko. Sie.
Weye.
Nilipenda niseme hivi, acha unajua hapa mesi.
Sema hapana. Wewe useme yeye aliomba soko, aliomba marché.
Nilipenda niseme hivi.
Ye ema aliomba hapana, hapana.
Kiane. Nilikuwa na propose hivi.
Hapana, haiko
Nilikuwa na propose hivi.
sisi tuko tunaona emo kisa iko nafanya huko.
Emo ni entreprise, hakuna kitile ya marenyo.
Hapana.
Emo ni entreprise yetu, tunajua tala yake mu construction. Mu cadre ya Papa Losambekosha sema passation des marchés mais bafanya appel, ufanye appel d'offre, uko ba technicien, mnamule emo mko ba technicien. Ba concevoir, bafanya appel d'offre. Ile appel d'offre itasaidia non seulement crédibilité, mais aussi utajua le moins offrant na batajua kazi yenye batafanya. Juu ile appel d'offre itadétailler mutafanya iki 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 iki. Lakini hivi tukivote bo peke ndio batakuya sasa sisi tutafanya hiki par rapport na coût yenye iko. Lakini kama ni exigence ziko mu appel d'offre, bo batapostuler, siko na postuler, ingine entreprise locale na postuler, tuna évaluer expérience, tuna évaluer ma document, tuna évaluer ma moyen ya personnel, donc ressources humaines. Ile itakusaidia mu panel pale ya kuvote hivi, kesho kitakugeukia.
Bilikuwa procédé haye pour que telle ou telle entreprise ipewe ile marché, parce que sie bote tungali tuna crier hapa parce que bitu bikikorogana kule mbele batu banatafutanaka.
Sasa
Et c'est là où les responsabilités sont situées. Mairie haiko institution yenye inaweza pana marché de gré à gré hivi mukusema fulani fulani fulani. No.
La mairie doit afficher un appel d'offres na maentreprise zina soumettre. C'est ça, c'est ça. Sasa tuko hapa hivi tuko tunasema sema maonje ziko zinaleta watu Bukavu hapa. Si njo hivi bei.
Okay, naona kama ile haivunji nani, haiharibu sana. Kama tutafanya offre, tutaifanya iko na macritères yake vile vile, haiko kuprovoquer wakati haona mamoyens financiers tout ça yote
C'est mais il faut quand même.
na expertise yako vile vile kama inaonekana. Bon, donc tutafanya
Appel d'offre.
appel d'offre.
Maintenant, appel d'offre, panel itahusika na Alors.
Eze. Eze. Kufanya appel d'offre haiko problème. Problème yenye tuko nayo iko ya uzalendo. Point. Tunaweza leta hata bambali na bataenda nao, lakini mi nabaambia muwe huru, kama emu inaweza bahatika, muwe huru, kila mtu awe huru wa kufanya suivi, iwe usiku iwe mchana. Hivi ni vitu vya hapa kwetu na hatuwezi kubikania tuviharibishe. Mnasikia maire aliciter pale kipande ya mfereji $18,000. Unaweza visikia? Hapana. Tuko na magari, tuko na vingine, nanyi muko na vingine, tutasaidiana pa kama emu akikuwa choisi na kati yenu atakamata wengine, nyie wote muko watoto wa mwingine, tunatumika pamoja, mkono mkononi, msio na woga hata ya kitu moja.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.